Yes, mtazamaji wa SamMisago, Rick Media na Bongo 5, leo tumekutana na dada yetu anaitwa Frida Amani. Mambo vipi?
Salama salama.
Uwepo wa wewe hapa Infinix kwenye ofisi zao unajisikiaje?
Najisikia fresh sana. Nimeshafanya projects nyingi na Infinix na naendelea kufanya nao kazi. Of course everywhere you go lazima utakutane na vijana tunatumia Infinix, so najisikia proper kabisa.
Hivi kwa wanaotumia Infinix au kwa ambao hawatumii Infinix unawashauri nini au wao wana miss kitu gani?
Okay, so for now moja ya vitu ambavyo naweza nikawashauri vikubwa kabisa, mtu yote ambaye anaweza kumiliki Infinix Note 30, unajuaga zile washikaji wanasema, "Oh, mi simu yangu inaisha chaji kila wakati, sijui ni na nini." Huwezi kukutana na hiyo tatizo kwenye Infinix. Zunguka kote utakutana nao. Lakini sasa hivi kuna kitu kizuri, yeyote anayetumia Infinix ni wakati wake wa kujipata. Ukija kununua madukani simu za Infinix kuna zawadi, unachukua simu yako, lakini pia kuna zawadi. Lakini kingine kizuri zaidi, sasa hivi kuna Note 30 series, najua watu wameshaziona na tumezungumza sana, tunazitumia sana huko mtaani, na imekuja na a good thing ambayo ni Jipate. Na kwenye kujipata kwake ni kwamba tarehe 12 mwezi wa 9 kuna watu ambao watafanikiwa kushinda. Imagine mtu anaondoka na skuta, anaondoka na friji. Wakati nimeanza kuizungumzia Jipate, nilisema wakati mimi maisha nayaanza, vitu ambavyo nilikuwa navimiliki, yaani nilikuwa namiliki godoro langu pamoja na kiswaswadu. Lakini sasa hivi imagine unakuwa una smartphone yako, lakini pia una chance ya kuwa na friji kali kwako nyumbani, una chance ya kuwa na air fryer na vitu kama hivyo. Alafu kingine, unajua uzuri wa Infinix unakopeshwa simu, si ndio? Sasa hivi kwenye kipindi hichi unakopeshwa alafu hakuna riba. Unataka nini tena?
Hivi kwenye hiyo ni Jipate ni kwamba unanunua simu then hizo zawadi ambazo umezitaja hapo unazipata bure au inakuwaje?
Ehe, sasa ukishanunua simu unakuwa umeingia kwenye draw ambao unaweza kupata hiyo zawadi ukaondoka nazo. Kama unaona zawadi zenyewe, chekishia skuta, imagine unaweza ukasepa na laptop, unaona blender kali, sijui kama unanipata, friji, wewe microwave. Yaani ukinunua simu ukimaliza hapo nyumbani kwako unakuwa tayari umeshaweka kila kitu ndani. So what else do you need?
Na kwa mtu labda ambaye afahamu, yuko mkoani, yuko hapa hapa Dar, lakini yuko nje ya hii ofisi ya Infinix, labda anataka atambue, hivi kigezo ni kununua tu simu au kuna kigezo kingine ili ujipate?
Yaani uzuri wa kujipata ni kwamba wewe nunua tu simu ya Infinix. Ukinunua simu yoyote ya Infinix sasa hivi unapata zawadi, lakini ukiachana na yoyote, ukinunua Note 30 unapata ndo zawadi kubwa ambazo zinatoka tarehe 12 mwezi wa 9, mtu anapata chance ya kuipata. So yeah.
Kwa mtu anayetaka kununua simu na amekutana na Note 13 and Note 30 anataka ipate, ni vitu gani ambavyo labda ni vizuri sana ambavyo vinapatikana humo na nje ya simu nyingine huwezi kuvipata?
Okay, so obviously ni moja ya simu bora sasa hivi. Ukitaka kuwa na simu ambayo ni classic, kuna hakika nao unakuwa una kijanja, ni hii Note 30. Look at it, it looks beautiful.
Kali sana.
Unaona, yani kila kitu kikiangalia na nini proper, lakini 64 MP unakuwa una hakika nazo. Chaji, yani una hakika na chaji 24/7. So unajua kwenye simu zetu tuna applications nyingi, sijui Instagram, sijui ma WhatsApp, manini. Yote hayo ukiweza kubalance, mara nyingi sana unakuta mtu umeenda kwenye issue ya maana alafu chaji imekata, lakini unakuwa una hakika na chaji kutokana na Note 30 ambavyo ilivyo na simu za Infinix.
Na wale ndugu zetu wazee wa location wahakikishie kwenye swala la picha na kwa
Hiyo ukisikia 64 MP ndo shughuli inapokalia hapo. Yaani kwenye picture you're 100% sure kwamba utakuwa unapata mapicha makali. Wewe uone mapicha yetu ya Note 30 tunavyoishi nayo kwa
giza giza.
umeongea point kubwa sana. Hujawahi kusikia kwamba simu fulani kwenye giza haitoi picha vizuri? Hapa shughuli long time kitambo mmalizana na huwezi kupata hiyo tatizo. It's clean, beautiful, clear.
Kama unavyojua sasa hivi tuko kipindi cha zawadi, au sio? So kipindi cha kujipata. So na mimi mwenyewe nikaona nisikae mbali, nisicheze mbali kwa sababu ni mwanafamilia wa Infinix, inabidi nifike na mimi nijipate.
Sema ushajipata. Hivi kwa kipindi ambacho umefanya kazi na Infinix, ni vitu gani ambavyo vimebadilika ndani ya maisha yako?
Vingi, vingi.
Kama
Ukiangalia hata Instagram picha zangu zimechange right now kwa sababu natumia Infinix. Vile vile unaona video zangu au sio, mazingira ambayo niko nayo yote nasababisha na kujipata kutoka Infinix.
kwa clip zote tunazoziona, picha zote tunazoziona za Chino ambazo anakuwa amepoa zinatokana na Infinix Note 30.
Not sate. Yeah.
Kwa ambao wanahitaji simu kama hizo wanazipataje?
Maduka ya Infinix yapo na kila siku wanatoa Kila siku tunajitahidi kuwakumbusha watu kwa jamani, msikae bure. Watu wanajipata kila siku.